Sisi kama taasisi ya utafiti, mojawapo ya maeneo yetu ni kuboresha mbari za mifugo ya asili. Hatupendi kutumia neno mifugo ya kienyeji, tunasema ya asili. Sasa hapa tuna utafiti wa uboreshaji wa mbari ya kuku. Huyu kuku anaitwa Horas. Ni kuku ambaye anapatikana kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini pia mkoa wa Tabora na mkoa wa Singida. Ni makubwa. Ana sifa kadhaa zikiwemo kukua kwa haraka, kutaga mayai mengi zaidi, lakini pia uvumilivu wa magonjwa. Utafiti ulianza mwaka 2019 kwa ufadhili wa wadau, lakini kutokana na janga la COVID ule utafiti ukasita. Lakini baada ya hapo tukushukuru Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunautekeleza kwa fedha za ndani. Sasa tunacho fedha za maendeleo za ndani. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo support. Tunachokifanya katika utafiti huu, kwanza tulianza na ukusanyaji wa mayai 12,000 katika hiyo mikoa ambayo ina kuku mwenye sifa hizi. Tukatotolesha, tukapata kuku ambao tunaita kuku wa msingi, ambao tulipata kuku 4,000. Sasa tuna vigezo vyetu vya kuchagua katika 4,000, tukabakiwa na kuku ambao tutaendelea nao na tafiti. Kuna vigezo kadhaa. Nao tukawakuza kwa wiki 45, nao wakataga, tukatotolesha, tukaja kupata kizazi cha kwanza ambacho ndicho tunacho sasa. Utafiti huu utaenda vizazi 6. Tukimaliza vizazi 6 tutapata pure breed. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania itakuwa imetengeneza mbari ya kuku
Asili ya hapa.
asili ya hapa, ambaye ana uzalishaji wa mayai mengi lakini pia uzito mkubwa. Sasa kwa haraka haraka nitataja sifa ambazo tunazilenga kwenye mradi huu. Kwanza, tupate kuku ambaye atatupa kilo 1.5 kwa wiki 16 tu. Hiyo sio kawaida. Lakini la pili, tupate kuku ambaye
Lisha vyakula vile vya nani na kudungwa masindano na matetracycline.
ndio. Lakini la pili, kuku huyu aweze kutaga mayai ambayo yana uzito wa gramu 40 mpaka 60. Hawa asili wa sasa wanataga gramu 25 mpaka 45. Lakini lingine, kuku huyu atakuwa na uwezo wa kutaga mayai 200 mpaka 240 kwa mwaka, lakini kuku wetu wa asili wanataga 40 mpaka 60. Kwa hiyo ni ongezeko la mayai. Lakini kitu kingine, kuku huyu kwenye upande wa mayai anayotaga asilimia 80 mpaka 90 yatakuwa yamerutubishwa. Tulikuwa tunaonyesha mfano hapa. Kwa sasa ni asilimia kama 40 mpaka 50 tu. Kwa hiyo hii inaathiri uendelezaji wa kizazi. Sasa tukifanikiwa kwenye mradi huu, baada ya kwenda kizazi cha 6, tukiweza kusambaza hii teknolojia, tutafanikiwa kwenye yafuatayo. Kwanza, kwenye upande wa ulaji wa nyama ya kuku utaongezeka toka kilo 2.07 kwa mtu kwa mwaka mpaka kilo 15. Ulaji wa mayai utaongezeka toka mayai 106 kwa mtu kwa mwaka mpaka 300. Alafu upande wa uzalishaji wa nyama ya kuku kutoka tani 78,000 mpaka tani 554,000. Kwa hiyo ni malengo yetu. Lakini lingine ni kwamba tutaongeza ajira kwa vijana lakini pia na wanawake kupitia mradi huu. Mheshimiwa Waziri,
Na kizazi cha sita mnategemea mtafikia mwaka gani?
huu utafiti ni wa miaka 6, tupo mwaka wa pili, tumebakiza miaka 4 tufikie kizazi cha 6. Baada ya hapo tushirikishe sekta binafsi kwa ajili ya kusambaza hii teknolojia. Sisi kama taasisi ya utafiti tutabakia kwenye jukumu moja la kuhakikisha tunabakiwa na kile kizazi cha msingi ambacho huko sokoni kama kukiharibikiwa warudi kwetu wapate hiyo teknolojia.
Very good.
Ndio.
Sawa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante. Haya, hongereni sana.
Asante.